Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama wapenzi ndugu zangu waumini wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaoshikamana na sunna za nabii huyo mpaka siku ya Kiyama. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, kabla sijasema chochote na makusudio ya mada ya kwanza, nitoe pole kwa serikali yangu inayoongozwa na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Doktor, Makamu wa Rais Mzee Mpango, Waziri Mkuu, kutokana na janga lililotokea Kariakoo. Leo ni siku ya tatu. Jambo la pili, niwape pole wafiwa, niwape moyo kwamba ni kazi ya Mungu, haina makosa. Hakuna aliyejua. Kama kuna mtu angejua kwamba litaanguka lile jumba, basi pasinge kwenda hata mmoja wapo kufungua duka. Kwa hiyo nikupeni moyo, niwafariji, poleni sana, Mungu yuko na nyinyi na Mungu azidi kuwasimamia kipindi kigumu sana hiki cha mpito. Na niwape pole wale wote waliopoteza mali zao. Mmepoteza kidogo au kikubwa, lakini kipo kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu atarejesha kwa njia nyingine na yoyote. Na vile vile nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima vilivyoelekeza nguvu zake, macho yao na taaluma yao pale. Kazi imefanyika ni nzuri, tuseme tutakavyosema, kazi ni nzuri sana, hakuna atakayelipinga hili ndugu zangu. Kazi ni nzuri, serikali lazima tuipongeze ikifanya mema, na miongoni mwa mema haya ni mema, imeonyesha uzalendo wa hali ya juu, tena uzalendo wa hali ya juu. Niwapongeze sana askari wetu wa jeshi la wananchi, askari wetu wa jeshi la polisi, idara zote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilikuwa pale. Askari wote unaowajua, unaowaona na usiowaona walikuwa pale. Kazi wamefanya ni kubwa sana sana, mpaka baadhi ya watu wakamuomba rais awaongeze vyeo askari yao. Ndugu zangu, askari wa nchi wana uwezo. Hayo wanawaambia kila siku wa Tanzania, wana uwezo na wana uzalendo tena wa hali ya juu. Tatu, jambo la tatu, tuwashukuru wa Tanzania katika vitu ambavyo Tanzania wameonyesha mapenzi na umoja wenye nguvu na kushirikiana na serikali yao ya mkoa chini ya Albert Chalamila. Kwa kweli vijana wa Dar es Salaam wameonyesha, yani wameonyesha kitu ambacho kila mmoja ameappreciate. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa na kiu ya kudokoa kifaa chochote pale. Yani hii imetuonyesha kwamba Watanzania ni watu na ni waungwana. Imetuonyesha kwamba Watanzania ni watu wanapendana, wanasikilizana, wanahurumiana. Kuna kijana mmoja nafikiri kama sikosei yule ni Mpemba, Mzanzibari yule, ameokoa watu watano. Na alipotoka akasema, mimi nimefanya kwa kutafuta radhi za Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenilipia. Ni maneno makubwa yanayotia moyo katika nchi. Ukisikia mtu anakuambia atanilipia Mungu, huyo ni mtu mwenye busara kubwa sana. Kwa hiyo nikupongeze kijana wangu, ndugu yangu katika ubinadamu na Utanzania na uzalendo na Uafrika. Huo ndio binadamu. Niwapongeze vyombo vya habari vyote vilivyoshiriki pale kupasha habari muda hadi muda, na mpaka sasa bado wanaendelea kuokoa. Mungu akutieni nguvu na kutieni moyo. Ukisikia sura ya uzalendo ndio hiyo. Lakini niseme neno moja kabla sijaingia katika mada. Pale tumeona serikali na chama chake kimoja tu, lakini wale Watanzania waliokuwa pale ni Watanzania wote. Mimi nilitegemea kwamba nitaona viongozi wa kisiasa wengine. Sasa mimi nimeshangaa kwa kweli. Mimi nilitegemea pale nitamuona Freeman Aikaeli Mbowe, nitamuona Tundu Lissu, nitamuona Godbless Lema, nitamuona Mzee Mnyika, nitawaona viongozi wote wa Chadema waje pale waonyeshe mfano, yani huruma kwa wananchi wetu. Angalau waje tena fuso imejaa maji au chakula. Sikuona. Alafu kutoka pale watu wanasema, oh, sisi tunawatetea Watanzania. Sasa Watanzania gani mnaowatetea?
Wakati akiwafika makubwa hamwendi kuungana nao kwenye msiba. Hata msibani leo sijawaona. Tulikuwa Mnazi Mmoja pale watu wanaaga maiti, sikuwaona. Sasa mimi nikashindwa kujielewa kwa kweli. Yaani sasa jamani, nyinyi mnataka watu wakuchagueni, lakini yanapowafika watu wao hamuonyeshi kuumizwa, lakini wanakuja wenzenu wa chama kingine, inakuja serikali ya viongozi wake kuonesha kwamba kumbe serikali mnapotuambia itupendi, inatupenda kuliko nyinyi ambao mnajifanya mnatupenda. Ukitaka kumjua rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Ukitaka kumjua rafiki wa kweli ni wakati wa shida. Hata katika maisha ya kikawaida tu ya kijamii, maisha tu ya kibinadamu, tunapoishi maisha ya namna hii, una kaka, una mdogo, una mjomba, una binamu, una shangazi. Wallahi, ukitaka kumjua mtu kwamba hawa ni wenzangu ni pale unapofikwa na matatizo ya maradhi, ya msiba na kadhalika na kadhalika, kuunguliwa nyumba, ndio utaona ndugu wa kweli. Unapotaka kujua rafiki wa kweli, utambaini kwenye matatizo na kwenye shida na kwenye dhiki, ndio utajua rafiki wa kweli yuko wapi hapa. Sasa kwa tukio hilo la juzi tumeona kwamba ndugu zetu Chadema si rafiki wa kweli. Hata siku moja wasitudanganye, si rafiki. Mimi nilitegemea watakuja. Taasisi zote zimekuja pale, vyombo vyote, asasi za kiraia zimekuja, mpaka Wahindi wamejitolea kutoa maji. Kuna taasisi imejitolea kutoa chakula tu, kwa sababu sio wale wa chini, wale watu wa juu, kuwapa chakula tu, kwa sababu askari wetu wameshinda, wamekesha. Mtu atasema kwani askari hawezi kutoa chakula Lugalo au kutoa chakula sijui Mbagala, Barracks ya Mbagala au Ukonga kule? Hata kulikuwa na askari na raia, na wale raia wengine nani hawawezeshi? Angalieni haya mambo. Lakini hiyo hiyo serikali kuna mama mmoja nimemsikia leo anasema, wallahi mpaka ametaka kuniliza. Anasema jamani, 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 askari kweli nimeamini wanafanya kazi. Askari wa jeshi la nchi wanafanya kazi jamani. Naomba rais awaongeze vyeo. Wametutetea sana. Askari walikuwa wakiingia mle dipsi, wakiwakuta wale raia kwanza wanaanza kuwafariji hata kabla hawajawafikia. Anasema jengo linahitaji akili nyingi namna ya kututoa. Ukitumia nguvu hata sisi wachache tulioko mlo tunaangamia. Angalieni hiyo kitu. Kwa hiyo niliseme na hili kidogo kwamba wanasiasa wenzenu, wanasiasa wenye akili na maarifa, matukio kama haya ndio wana take advantage, ndio wanaona sehemu ya kujitengenezea CV. Nyinyi hamuonekani, inaonekana serikali yetu. Kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni dhahiri kwamba inapenda raia wake na ina huruma kwa raia. Nyinyi waongo. Ili tujue mnatupenda, mngekuja pale tukalia wote, tukanawa maji wote, tungeanza kwa pamoja na tutoke kwa pamoja, na wallahi mngejenga CV kweli pale. Lakini nyinyi mko kwenye kiyoyozi tu, mnaning'inia kwenye viti virefu, mnataka tu uongozi ili mpate mishahara za ubunge milioni 12, mkale na wake zenu na watoto. Wanasiasa wa Kiafrika bwana, ni ajabu sana, ni ajabu. Yaani mambo ya ajabu kabisa. Anyway, sasa nizungumze kitu kimoja. Jana nilizungumza ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kuhusu tamko lililotolewa na mababa askofu. Limetolewa mara mbili. Kwanza imetoa CCT, Christian Church of Tanzania, Baraza la Wakristo Tanzania, likiitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isimamie uchaguzi, na wametoa tu, sio isimamie, yani walikuwa wakiitaka serikali ifuate wanavyotaka wao. Na baadaye nikamwona askofu mmoja anasema yeye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania kupitia TEC, anasema uchaguzi umegubikwa na sintofahamu.
Amesema serikali imeandikisha mpaka watu waliokufa. Ala. Sasa mimi nikajiuliza, askofu, umejuaje watu waliokufa ndio wameandikishwa? Kwa hiyo zile maiti ndio zitafufuka zije zipige kula? Nikajiuliza hivyo kwamba maiti zilizokufa ndio zitafufuka zije zipige kula. Kama watu waliokufa si hewa hiyo, ina maana serikali inaweza kaandikisha watu waliokufa, watapigaje kula? Serikali inataka muandikishe mtu aje apige kula, aonekane kwenye kituo. Mtu aliyekufa labda anaitwa John au Mohamed, anayekuja kupiga kula anaitwa Yahya, na kinachotakiwa na kitambulisho na jina liowane pale. Hiyo kula utaipigaje? Kula unaipigaje? Atuoni kwamba ni maneno ya hadaa ya baba askofu. Sikudharau wala sikutukani. Wewe ni kiongozi mkubwa wa kiroho, askofu ni mtu mkubwa wa kiroho. Lakini nimeshtuka sana sana kuona viongozi wa kiroho mnaingia kwenye ushabiki wa siasa. Kazi ya viongozi wa kiroho ni kuiombea serikali na kuviombea vyama vyote vya siasa. Iombeni CCM, Chadema, CUF, kwamba Mwenyezi Mungu ACT, Mwenyezi Mungu wajalie wanasiasa wote kwenye uchaguzi tupate amani na kiongozi bora utakayemchagua wewe ndio utakayempokea Mwenyezi Mungu. Hayo ndio ya kufanya, sio nyinyi msimame muishuti serikali. Ni kama mnatumia uaskofu wenu kuifumba mdomo serikali isifanye wajibu wake. Watu mnasema imeandikisha watu waliokufa. Hivi kweli unaweza ukakaa kiongozi unaandika watu waliokufa maiti ndio zije zipige kura? Kweli mnachukua maneno ya wanasiasa waliofilisika kweli? Alafu baya zaidi, baba askofu akaenda mbali akasema tukipata viongozi wanaingia kwa njia ya dhuluma ni kusababisha migogoro na kutokuwa na maendeleo. Baba askofu, hayo maneno unayoyasema si ya kweli. Serikali hii unaoipiga mawe ya kichwa ili uibomoe, labda aingie unayemtaka wewe, na huyu mwingine akifanya ingia anamtaka yeye, na huyu naye akitaka ingia anamtaka yeye, nchi itakwenda. Lakini kama ukijua baba askofu, mababa askofu na Padre Kitima na wachungaji na hata mashehe, ili mlijue. Na ninashangaa BAKWATA imekaa kimya. Nashangaa viongozi wa BAKWATA, muone wenzenu kazi wanaoifanya. Wanaishambulia serikali. Sisemi na nyinyi mshambulie serikali BAKWATA, wala sisemi muingie kwenye siasa BAKWATA, hapana. Sitaki kuwalaumu hilo viongozi wangu wa BAKWATA, lakini iteni na nyinyi watu mseme, mtoe miongozo ya haki ya kisheria. Hivi baba askofu, serikali hii ingekuwa inatafutwa kwa dhuluma, wewe umesoma chini ya serikali hii unayoipiga mawe. Mahospitali yote mmeyapata kutoka ndani ya serikali hii mnayoipiga mawe. Rais Samia Suluhu mmekuwa mkimwalika kule Zanzibar. Hussein Mwinyi nimeona amewapa Wakristo milioni 100 wakarabati kanisa lao. Lakini serikali hii mnaoitukana ikiondoka, wanaokuja sidhani kama mtapata wandazi huo. Waislamu hatuna chochote nchi, lakini tunashukuru Mungu si haba kwa kupitia serikali hii na sisi msikiti ule tumepata. Hata kama amejenga mfalme, lakini aliyeomba ni kiongozi wa serikali hii. Makamu wa rais alikuwa Rais Samia Suluhu, rais alikuwa John Pombe Magufuli. Msikiti ule ni serikali hii. Ule msikiti wa Gaddafi aliyesimama kwenda kuuomba, labda watu nieleze leo, watu wengi hawajui, ni mzee William Benjamin Mkapa, ule msikiti ule. Wallahi billahi, labda leo nikuelezeni. Kulikuwa na mkuu wa mkoa mmoja pale Dodoma anaitwa Ikanga, alikuwa ni mtu wa Singida, ndiye alishirikiana na pale akafanya mambo, akamwomba mzee Mkapa, akampa Gaddafi ile ramani. Gaddafi akataka kampuni kajengwa msikiti. Ni serikali hii hii. Chuo Kikuu cha Dodoma kimepatikana na huruma ya serikali ya kiongozi wa serikali hii hii. Angalieni sana hao mnaofikiria kwamba wakija mtapata wandazi kuliko huu, ni kupoteza muda.
Mashule yote, mashule yote, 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 yote. Yote mashule mmeyapata kutokana na serikali ya hii. Elimu zetu zote tunatisha tisha watu wa barabarani wa Tanzania ni serikali hii hii. Sasa hayo mema watakaokuja wanasema watakuja kuyafanya ni mema ya aina gani? Serikali imetoa uhuru wa kuabudu na kwenda unakotaka, kutangaza dini yako popote, wala haikuingilii. Sasa baba askofu, hivi kweli mnayoyasema yametoka ndani ya moyo wenu au kuna mtu anakulisheni maneno? Nimezungumza jana, kijana mmoja akacomment na akanipigia simu akasema, Mwaipopo, maaskofu hao sikujibishana nao wamesoma sana. Mimi sijibishana na maaskofu, mimi nasema na mimi mtazamo wangu. Na usije ukafikiri ndugu yangu kila aliyesoma anaweza akasimamia alichokisoma. Kwa hiyo maaskofu wamesoma tu, ndani ya serikali hakuna wasomi, nje ya askofu hakuna msomi yoyote. Unapo comment na kuongea, ongea kabla hujafikiri. Fikiri kabla hujaongea. Mwingine akaniambia, oh, sisi tunawasikiliza viongozi wetu mababa askofu, hatukusikilizi wewe. Mimi sijasema unisikilize mimi, wala sijakwambia unitii mimi. Wewe mtii tu askofu wako, atakalo kuamuru lolote wewe tii. Wala mimi sina shida na hilo, lakini mimi naongea ukweli kwamba mifumo wanaotaka kutuletea mababa askofu sio. Na wala si mwingine, wewe una chuki tu na Wakristo. Hivi kwa nchi unaweza kuwa na chuki na Wakristo? Kwa nchi ilivyo hii unaweza kuchukia Wakristo ukachukia Waislamu? Utakuwa huna akili basi. Mimi sina chuki na Wakristo wala na Ukristo. Mungu mwenyewe anawapa riziki. Kama kuwachukia Wakristo basi Mungu ndio angewachukia, sio mimi baba. Mimi ninachozungumzia ni hili. Mwingine, oh, hujamaliza mgogoro wa Sharifu. Kwani mgogoro wa Sharifu ni mgogoro gani? Niumalize vipi? Ulitaka niumalizeje mgogoro wa Sharifu? Mimi sina mgogoro na Sharifu. Mimi naeleza ukweli wa dini kwamba Sheikh Kishki yuko sahihi, ndio ninachokisema. Wala sina mgogoro na Sharifu yoyote. Kwa hiyo ni maneno ambayo mnatengeneza ya kihuni, ya kipuuzi, hayana hata mashiko yoyote. Mtu mwenye akili anasikia kwanza logic inayosemwa. Na kama demokrasia, maaskofu kwenu wa kweli. Hivi kanisani kuna demokrasia? Kanisa Katoliki lina demokrasia? Demokrasia iko wapi kanisani? Mapadri wote hao wanakuwa chini ya paroko. Kama paroko anakula ugali na wao watakula ugali huo. Ndio demokrasia hiyo. Hiyo ndio demokrasia. Mbona hata nyinyi maaskofu kanisani kwenu Katoliki hamna uhuru? Bado kuna ubaguzi wa ukabila umo. 80% ya maaskofu wa nchi wanatoka sehemu tatu: watu wa kaskazini, watu wa kutoka Bukoba na watu wa Fipa wa Sumbawanga. 3%. Wallahi pimeni, ndio maaskofu wengi nchi. Kabila nyingine hamna, ni ziada tu. Wachaga maaskofu mpaka Kilimanjaro wako, mpaka Zanzibar wako. 80% ya maaskofu nchi ni wa aina tatu. Fanyeni utafiti. Ina maana makabila mengine hawana maaskofu. Je, hiyo ni demokrasia? Hiyo demokrasia. Watu wa Kigoma wametoa maaskofu wawili tu. Wawili tu, fanya utafiti. Wawili tu. Haya, demokrasia iko wapi? Kama demokrasia ya kweli kila kabila mngetoa askofu. Bado hata huyo askofu apigiwi kula. Bado kanisani mtu hata kihoji sadaka ataulizwa kaa chini, hutaki ondoka. Kanisa lifati mtu. Hiyo demokrasia ndugu zangu. Sasa tukisema unachukia Wakristo, Yesu alisema ondoa kwanza boriti ndio ondoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio. Ushaanza kumwambia mzee kibanzi hicho wakati wewe boriti limo ndani ya jicho lako. Ondoa kwanza boriti lako ndio ondoe kibanzi kwenye jicho la mwenzio.
Sasa jisafisheni kwanza mababa askofu na mababa padre, alafu ndio mje muielekezee vidole serikali. Na nimalize na kusema hao Chadema mnaowapigia kifua nchi hawapo, msidanganye watu. Mimi nimezunguka hii nchi, wanakudanganyeni tu, ni kelele za wakina Father Kitima. Lakini Chadema hakuna nchi hii. Wako wapi? Hebu tembea Ilala hapo kama utaona kuna Chadema. Tembea Magomeni kama kuna Chadema. Nenda Kinondoni na Kawe kama kuna Chadema. Chadema unaweza kuwapata wapi? Kidogo Ubungo, Mbezi, kwa Msuguri kule ndio kidogo kuna Chadema. Sasa Chadema wana namna hiyo wanaweza kuchukua serikali kweli? Wakishinda uchaguzi wa serikali za mitaa wameibiwa. Kwa mababa askofu, nyinyi ni wasomi. Fanyeni utafiti kabla mjasema. Fanyeni utafiti kabla mjasema. Na Watanzania, tabia ya kutokuwa wa kweli tuiache. Hata kama kiongozi wa kiimani yako anasema kitu ambacho sicho kwa ushabiki, kaa kimya tu. Baba askofu, mnakumbuka nyinyi kuna pesa iliwahi kuingia kwenye benki ya Mkombozi Benki? Pesa ilikuwa ya wizi na maaskofu wengine waligawiwa, na pesa ilipitia kwenye benki ya Kanisa Katoliki, Mkombozi Bank, na nyinyi mlijua, lakini mbona mkulani? Mbona mlibariki? Rais Samia juzi kakupeni mapesa hapo. Huko Arusha kulikuwa na eneo lenu kubwa limerudishiwa na rais kwa kurudishieni. Serikali hii mnayosema mbaya inaiba kula ndio imekurudishieni, ndio imekupeni mapesa. Askofu Shoo ambaye umesoma waraka huo, unamaliza askofu, mama kakufariji kwa kitita cha pesa. Mbona msikatai pesa? Mbona mnazipiga? Mheshimiwa mtukufu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda nikueleza kitu kimoja. Mimi mtu mdogo sana. Mtu mdogo sana. Huku chini watu wanakupenda. Na kuna watu wamekuzingira tu Mheshimiwa Rais. Wanajifanya wako na wewe kumbe unakula kisogo. Hii nakwambia wazi rais wangu. Naipenda nchi yangu, naipenda Tanzania yangu. Kuna watu wako wanajifanya wako na rais, lakini hawako na rais, wanamla kisogo tu. Ni waongo, si wa kweli. Lakini rais maskini anawapenda watu wote. Serikali inawatumikia watu wote. Mabarabara yote yani serikali. Mbona msemi mema mababa askofu? Mimi nilitegemea mtakaa kikao mueleze mema ya serikali. Nilitegemea hiyo, mtakaa kikao mueleze mema ya serikali, lakini mbona muelezi? Dar es Salaam nzima sasa hivi imefumuliwa. Dar es Salaam yote yote, wallahi yote inajengwa barabara. Tena mabarabara kweli, maflyover, mabarabara ya mwendo kasi, kuharakisha uchumi wa nchi watu. Mbona msemi? Mbona mshukuru serikali kwa hilo? Semeni nayo. Msiseme kwenye uchaguzi, semeni na wema wa serikali. Hamsemi kwa nini? Treni ya mwendo kasi hii sasa hivi nasikia wameshaingia mikataba, serikali imesaini mkataba tenda nyingine ya kuanza kujenga reli ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kwa watu wa Kigoma mtakuwa mnapanda kwenye treni ya migebuka yenu mpaka Dar es Salaam. Mbona msemi? Daraja la Busisi kule Mwanza linakwisha. Meli ya kisasa iko Mwanza imekwisha. Reli ya umeme karibuni inafika Mwanza. Mbona msemi? Elimu ndio hiyo bure. Darasa la kwanza mpaka form 6 free of charge. Haulipi chochote. Mbona msemi? Mbona msemi? Semeni nayo. Kama kweli mmesimama kwenye haki, semeni nayo. Semeni tu kweli. Mbona mema ya serikali hamyasemi? Kwa mnataka mtumie uongozi wenu, mamlaka mliopewa, ili kuzitengeneza nafsi za wanadamu kumwelekea Mungu, mnazitoa mnatengeneza zimwelekee mwanasiasa. Mimi siwezi kusapoti na katai.
Na tupo tutasema. Naamini kwamba mnatuchukia sana, lakini tutasema. Wenye akili watatusapoti, watu wasiojua nchi inaendaje hawatatusapoti. Reli ya umeme hiyo nilizungumza siku ile juzi. Reli ya umeme hii duniani, dunia ni ya tano, kwa Afrika ni ya kwanza. Narudia tena, hii reli ya umeme ni ya tano kwa dunia, kwa Afrika ni ya kwanza. Mbona msemi? Mbona msemi? Sema ni maaskofu, mbona mnatembea Vatikani, mnatembea dunia mnaijua. Mbona msemi? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mchezo unaotaka kuchezwa ni mchezo mbaya. Watu wameangalia 2025 na uchaguzi huu mdogo, hawataki kuangalia ukweli. Ukweli lazima tuseme. Nimalize na watu wenye maradhi. Maradhi ninayosema hapa, kama watu wenye matatizo ya sukari, pressure, figo, wallahi unapona bila wasiwasi. Mungu ametupa maarifa na akatupa akili nyingi sana wanadamu. Na wale wenye matatizo ya kijini, kuna watu wengine wamelogwa tu, usiende kufanya uchawi. Uchawi haufai. Tupigie simu na namba zetu za simu hapa, tutakutumia mafuta. Mafuta ya zeituni original ambayo Mungu ametaja ndani ya Qur'ani, watini wa zeituni, na ndani ya Biblia yametajwa. Acha hiyo olive oil inayokuja Afrika, zeti yenyewe inayotoka Palestine. Zeituni pure zeti, ambao kama una maradhi ya kishetani ya kijini, kuna watu wanakuwa wanapandisha mashetani, analala usiku anaota tendo la ndoa, anaingilia wanaingiliwa, anakuwa na hasira sana, akifanya kazi hapati pesa, akipata pesa haikai, anakuwa anasikia kuna vitu vinatembea mwilini, maradhi yasiyotibika, maradhi yasiyotibika. Hayo yote ni maradhi ya kishirikina. Tupigie simu, tutakusaidia. Watu wenye matatizo ya mgoro, mshipa wa ngiri, moyo mpana, kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumeadvance sana. Tupigie simu, Mungu atakuponya. Tunasafirisha dawa zetu na tiba zetu duniani kwa DHL. Tunasafirisha duniani kwa DHL. Tupigie simu, tutakutumia. Na iko dawa fulani inaitwa hakuna kulala. Wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna kulala ni kikubwa kama nguvu zako ziko chini, nguvu za kiume. Ukitumia hii hakuna kulala, brother, utaenjoy sana. Yaani utaenjoy sana sana mpaka utashangaa. Hiyo hakuna kulala, utafarijika sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Kama una matatizo hayo, huwezi kufanya tendo la ndoa, tupigie simu. Acha ubishi, acha dharau, utaenjoy. Mimi niwashukuru, niwape pole sana Watanzania, na mimi nijipe pole na rais wangu na serikali kwa ujumla. Tuombee sana ndugu zetu walioko chini ya kifusi, Mungu awatoe wakiwa salama, na kama ni kadari yao Mungu kapanga ndio kutana, ndio mwisho wao kuishi, basi hakuna jinsi, ndio mwisho wa maisha ya mwanadamu. Ukiwa Tanzania nipigie kwa namba za kawaida kama hizo. Ukiwa uko nje ya nchi nipigie kwa WhatsApp. Mimi 24 hours niko angani, huwa sifungi data, sababu napokea simu za wagonjwa wengi. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo.
Utapata mambo mengi. Bye bye.